Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amena.
Nashukuru tena kuwa mbele yenu kwa siku ya leo.
I also thank God today for standing before you today.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ni honor, ni privilege tena nzuri kuwa mbele ya watu watoto wa Mungu kuongea neno la Mungu.
The honor and the privilege to stand before the children of God to speak about Jesus, about God.
Na naomba Mungu azidi kutusaidia sote katika kusikia neno hili.
My prayer is God help us to listen to this word.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Asubuhi ya leo tutaenda kuongea, maybe tutarukaruka kidogo.
Today, this morning, we'll try to be jumping from one place to another.
Haleluya.
Amen.
Lakini naomba tuwe pamoja tusikilizane kila ambacho Mungu ametuandalia sisi sote.
I would like to urge you, all of us, to go along, to go together so that we can hear what God wants to speak to us.
Amen.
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 Nasema tusikie sote kwa sababu hata mimi unapoliongea kama vile pastor anasema, unaposhota vile vidole ambavyo vinakuangalia na wewe.
As the pastor used to say that once you are pointing the finger, the other fingers are just coming back to you.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yeah, imekuwa muda tena wa kutosha tangia nisimame tena hapa kuhubiri neno la Mungu.
Been a while since I stood here to preach the gospel.
Unaweza mkaanza tu kunao. Okay. Kweli imekuwa tena muda mzuri tena kusimama kuongea neno la Mungu pamoja na kanisa.
It's also good again a privilege to stand here and to speak the word of God together with the church.
Na ni vizuri tunapoenda ni vizuri kwangu sababu kama nimesema na mimi naenda najifunza kila ambacho tunaenda tuongelea asubuhi ya leo.
And as I said before, it's also good because even myself, I'm also learning.
Asubuhi ya leo nataka labda niongee kuhusu nilijaribu kutafuta hili neno katika Kiswahili, inaongea kuhusu kiasi ama kuridhika, complacency.
Okay. To be complexity,
To have a bit of complacency, complacent.
complacent. I was looking this way in Swahili, which is like complacent.
Kwa Kiswahili nimejaribu, wanasema labda mtu kujisikia kama uko umeshakuwa na kiasi ama unajisikia kama vile umeridhika, yani umefikia penye umefikia, umeridhika.
In Swahili, is like you reach a certain level where you feel like you are satisfied.
Hallelujah.
And
Na nilikuwa naangalia na najaribu niangalie, kwa sababu kwa Kiingereza nalifikia vizuri, lakini kwa Kiswahili nadhani kama vile maybe labda aligusi vizuri.
in English, I understand it very well, and it's more explicit, but in Swahili, not maybe reaching a level of understanding.
Kwa sababu kama mtu umesema umeridhika, yani unakuwa kama vile umetosheka, yani umefikia kiasi.
It's like in Swahili, saying that you are satisfied, you are reaching a level where you are happy or satisfied.
Ama umefikia uko kwenye comfort zone, uko.
Or on the other way, it's like you are now in comfort zone.
Hallelujah.
And
Amen.
Na hii mara nyingi nasikia, mara nyingi tunaposikia neno la Mungu nakuta tunaambiwa sana tusiwe katika hali ya kujisikia kama tuko comfort, kama tuko comfortable ama tuko kwenye comfort zone, ama kama tusijisikie tumefika katika sehemu ambayo tumejisikia tuko kiasi ama tumeridhika katika mwili wa Kristo.
in the word of God is like encouraging us not to reach a level where we feel like now we are in a comfort zone. We are now, oh, we have enough, or we are now satisfied with how we are living.
Hallelujah.
And
Kwa sababu mara nyingine tunapojisikia tuko tumefikia kama kiasi, mambo mengine tunakuwa tunayasahau, mapango mengine labda tunaiacha kwa sababu tunasikia tuko hapa tumefika penye tunataka tufikie.
Amen.
Sometimes when we reach a level where we feel like now we are in a comfort zone, we are satisfied, we forget some other things that which we are supposed to reach or to go to.
And that hiyo inaleta laziness. What is laziness?
And this one is bringing udhaifu au
Udhaifu. Hiyo inatuletea udhaifu ama unyoofu kama sikosei.
uvivu.
Uvivu, yes, nasema.
This It's making us to reach the level where we feel like we are now lazy. We become lazy.
Inatuletea udhaifu kwa sababu tunajisikia aiwa, mimi tuweze kwa mfano kama vile kanisa tumemaliza hapa kanisa, tuna saa ngapi? Saa 6, saa 6:30, tunaenda nyumbani saa 7, ugali umesongwa, tunaanza kushindilia matonge, tunakula matonge, alafu ukishamaliza kula ile baada maybe 10 minutes after umeshakula unasikia kabisa hapa nimeshiba kabisa, na udhaifu unaanza kuingia kabisa.
We can even take an example of after the service here, maybe we finish at 12 or 12:30. When we go home, we eat ugali. After eating, and we feel, oh, now you become like a little bit lazy now. You feel like, yeah, nothing else you want to do.
Kabisa, yani kabisa zile nguvu nazo zimeisha kabisa, unataka tu utulie tu, yani umefikia kiasi kabisa, yani umeridhika.
You feel like you don't even have the strength to do any other thing. You feel like you are in a comfort zone. You are now lazy.
Haleluya.
Amen.
Katika hiyo kiasi unajisikia kabisa hata kuinuka kunakuwa ngumu, inakuwa vigumu sana kuinuka, hata uinuke tu uende, inakuwa vigumu sana kwa sababu udhaifu umeshaingia.
You feel not even able to stand up because unakuwa na uvivu. You feel like you can't go further. You can't do anything else.
Haleluya.
Amen.
Mara nyingi tunaposikia mara nyingi tunasikia wahubiri wanatuambia kwamba kama vile Wakristo it's a dangerous zone to be in that comfort zone.
Kama vile Wakristo mara nyingine tunaona ya kwamba imekuwa hali yenye haiko vizuri, inakuwa hatari kwetu kwa sababu tumefikia hatua ile ya sisi tunakuwa wavivu, tunakuwa tumeridhika na yale ambayo tuko nayo.
Katika maisha yetu ya Kikristo, katika uzima wetu wa kiroho, kufikia wakati ambao tunaanza kusikia uvivu katika neno la Mungu ni jambo la hatari.
In our life, as a spiritual life, when we reach a level where we feel like now we are lazy, we are now satisfied, we are now used to the way of God, that is a really, really a dangerous time.
Kwa sababu unaposikia udhaifu umeshaingia ama unaposikia uvivu, ijapokuwa unaweza kuwa na idea ama unaweza kuwa na mipango, unaweza kusema leo nataka nifanye maombi, ama wiki inakuja nataka niwe na maombi, ama nisome neno la Mungu zaidi, lakini ule uvivu kisha kuingilia kama vile Mkristo,
When we reach a level where we are now lazy, so sometimes we can plan saying that, oh, this week I want to fast, this week I want to pray, I want to pray, I want to do this. But once you have that laziness in your mind,
unajikuta wiki nzima inapita, unasema last week nitaka nifunge, lakini acha nitajaribu tena kufunga next week.
you feel like, for example, last week I wanted to fast, but I can't, I'll now fast next week.
Kwa sababu ule udhaifu, shetani anaanza kuingia, anaanza kuingiza ule udhaifu na wewe una accept huo udhaifu bila hata kujijua, hata mipango ambayo ulikuwa nayo, acha nisome neno la Mungu, acha niombe, acha nifunge, acha hata nitembelee nisikie rafiki yangu yuko namna gani. Kwa sababu ile udhaifu wa kiroho unaanza kuingia, unakuta hata wiki nzima inapita, ile mipango ambayo uko nayo inashindwa hata kutimizika.
Because there is a weaknesses, spiritual weaknesses or spiritual laziness is coming within you. You are now feeling like, oh, you wanted to do this, you wanted to pray, you wanted to fast, you wanted to go to visit even a friend, but you can't do it because you are now, the devil is introducing something that is making you to feel like you are lazy or satisfied.
Haleluya.
Amen.
Na hii ni sehemu kama vile Wakristo tujaribu ama tuepuke zaidi sana kujikuta hemo.
This is the area or the place where we have to avoid as Christians not to find ourselves in that situation.
Kwa sababu ni sehemu ambayo shetani naye anaweza anapitia ama anaingizia vitu vingine zaidi na zaidi ambavyo vina corrupt roho yako.
Because it's the area where, because it's the area where the devil also come in and starting bringing so many things so that it can hinder your growth, spiritual growth.
Haleluya.
Amen.
Sisi kama tunafuatana siku ya leo,
Yes.
tujaribu sana kuepuka kuwa katika hali ya uvivu ama ya udhaifu ama uvivu wa kiroho. Kusema kwamba nafikia hata kipindi unasema hata kwenda kanisani, hata kwenda katika practice ama kwenda kumtembelea ndugu yako ama kuchukua hata muda 10 minutes ya kuomba, unaona kama vile umeshindwa.
We should try the best that we can to avoid the area, the situation where we feel like now we are in the laziness, we are now in the laziness where we don't want even to pray, where you feel even lazy or tired to pray, to visit the person, to go to the choir, to the practice, or to do any other spiritual activity.
Haleluya.
And
Amen.
Kama vile nimesema, kwa sababu ndio njia ambayo shetani anatumia, anaingizia na vingine mambo mengine labda ambayo labda hayatakusaidia katika mwendo wako wa Kristo.
This is where I said even before that this is the place where the area where the devil will introduce so many things, even to hinder your spiritual growth or your walk with Christ.
Na tunakuta tunakuwa kama vile moto wetu unaisha, unakuta moto wetu nao unaanza kupungua kama vile Wakristo, na tunajikuta tuko lukewarm.
Yeah, this is making us be like now as a Christian, our fire can diminish, going down, and then we are now like lukewarm, kama vile watu wa vuguvugu.
Tuko watu wa vuguvugu sana sana pale. Tunajikuta tuko watu kama vile wa vuguvugu, hatuna moto, hatuko baridi, tunajikuta tuko Wakristo, lakini kwa sababu ule uvivu ambao shetani anaweza kuingiza ndani yetu na sisi tunakubali, tunajikuta okay, nitaenda kwenye maombi ama okay, basi nitafunga kesho. Unakuta na hiyo siku haifiki, kesho ina turn into kesho, kesho inageuka into kesho, tunabakia vuguvugu tu kama vile Wakristo.
This is leading us to become like the lukewarm.
Lukewarm.
Lukewarm. Tunabakia kama, we are now like the lukewarm people where we feel like everything that we want to do spiritually, we are postponing it, and then it become tomorrow after tomorrow, and every tomorrow, until we don't reach even the tomorrow where we are planning to do the spiritual activities, even going to church.
Haleluya.
And
Hata tunaposikia neno la Mungu tunalisikia tu, lakini kwa sababu tuko tushakuwa na udhaifu, neno la Mungu tunasikia tu, lakini tunaliachia hapo ama tunalichukua, lakini hatulifanyii kazi.
Amen.
the same way when we hear the word of God and then we just leave it here without even doing any action or taking any action related to that word that we had.
Haleluya.
Amen.
Na tunapojikuta tukijikuta nafasi kama hiyo kama vile Wakristo, tunaposikia neno la Mungu na tunaliona kabisa hili neno kabisa linanizungumzia mimi, lakini ukishajikuta kama uko sehemu ambayo unasema linanizungumzia mimi, lakini nashindwa namna gani, nakuwa na uvivu wa na kwenda kulifanyia kazi, ujue kwamba Ukristo wako uko katika danger.
When we reach level where, even if when we hear the word of God and we are not even making effort to act, to respond, but we are feeling, oh, I'm tired, I'm lazy, I'm weak, I can't do this one. If we reach that level, we are in the danger level of our spiritual life.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukijikuta kama tuna, yani, I don't know, sio kama naweza Kiswahili kinanichanganya kidogo. Tukijikuta kama tuko katika hiyo shimo ambayo tunajikuta kwamba eti tunashindwa hata kuchukua, tumesikia neno on Sunday, alafu na neno lingali linazunguka kichwani, tunaenda nyumbani sasa, okay, unatupa Bible yako hapo. Okay, basi nitafungua Bible next tomorrow ama hata nikishakula. And then hiyo inabadilika tomorrow, hiyo inabadilika tena tomorrow. Kweli kabisa ujiangalie katika Ukristo wako.
We have to look ourselves in our spiritual life. If things are happening like that way, even if when we hear the word of God here, but we are sending it, I will read again tomorrow, and tomorrow that never happened. We have to look ourselves how we are living in our spiritual life.
Haleluya.
And
Amen.
Haleluya.
Amena.
Kitabu cha Ezekiel sura ya 33 mstari wa 31 nasema kwamba wale ambayo mmegeuka, mmekuwa kama vile watu ambao mnasikia lakini hamtendi yale ambayo mnayesikia.
in the book of Ezekiel chapter,
33 mstari wa 31.
in the book of Ezekiel chapter 33 and verse 31.
Yes, 33 mstari wa 31.
Amen.
Tuwe macho sana tusigeuke kama watu hao ambayo neno la Mungu lilimshukia Ezekiel.
We have to be very careful not to turn like these people who came to Ezekiel or the time of Ezekiel.
Tusiwe tu watu ambao labda kama vile neno la Mungu kwamba wanamkujia eko wanasikia ile ambayo anaongea, lakini hawalitendei kazi ile ambayo wanalisikia.
Like people who, as the Bible says, that who are coming to hear, but they are not practicing, they are not applying what they had.
Hallelujah.
Amen.
So for their mouth they show much love, but in their hearts they pursue their own gain. Nasema kwamba hata katika midomo yao wanaonyesha upendo katika midomo yao, lakini katika mioyo yao wanatafuta mambo yao wenyewe.
On their mouth or their lips, they are showing like they are saying like love, but inside they are doing things on their own.
Hallelujah.
Amen.
Now, kama nilivyosema kwamba tujitahidi sana tusijikute sisi wenyewe, sisi wote tu katika hali ya udhaifu katika kiroho ama katika hali ya being lazy in the spirit.
As I said before, we should try our best so that we don't find ourselves in a situation of being lazy.
Kwa sababu hii ndio njia ambayo itafanya sisi tujikute tuko katika hali ya uvuguvugu.
This is what will make us to find ourselves we are in the situation of
Lukewarm.
loophole.
Lukewarm.
Lukewarm, yeah.
Na katika tunapojikuta, unapoanza kujikuta ama ukifikia katika hali ambayo uko uvuguvugu,
When we found that we are now in an aspect of lukewarm,
utaanza kusikia kwamba neno ambalo utakuwa unalisikia hapa kanisani utalisikia tu, unalishangilia, ukitoka linabakia hivyo hivyo.
it be like you are even the word that you receive from here, but when outside, just you remain the same without changing anything in your life.
Utasikia yale maneno mazuri, utasema kwa pastor sana ubarikiwe sana, lakini katika mioyo yetu tunaenda tunaanza kutamani mambo mengine.
We will feel like, yes, we are blessed, Pastor, you are blessed for the word, but when we go outside, we are saying, doing what is different.
Hallelujah.
Amen.
Neno la Mungu lilimjia Ezekiel akawaambia kwamba likawaambia watu kwamba yes, wanakujia watu wanakujia kama vile watu ambao wanasikia, wanakuja kama vile watu ambao wanasikia, lakini kwa midomo yao wanasema wanakupenda ama wananipenda, lakini wanapotoka hapa mioyo yao inatafuta mambo mengine. Wanasikia yale ambayo unawaambia, lakini hawatendi lile ambayo wanaambiwa.
This is what the word says, that they are listening, they are saying on their lips, but they are not practicing what they have been told.
Hallelujah.
Amen.
Alafu tutaenda katika kitabu cha Peter wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 2.
We go in the book of First Peter chapter 2.
Tusomee hapa.
Peter wa kwanza sura.
Peter wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 2.
First Peter chapter 2 verse 2.
2 verse 2. Actually, we can start from verse 1.
We start from verse 1, tunaanzia mstari wako wa kwanza. Kwa hiyo wekeni mbali nanyi uovu wote na udanganyifu wote, unafiki, wivu na masingizio ya kila namna. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamaneni maziwa ya kiroho yasiyochanganywa na kitu kingine chochote, ili kwa hayo mpate kukua katika wokovu, ikiwa kweli mmeonja kwamba Bwana ni mwema. Amen.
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 Hallelujah. Now, tunapoendelea katika hali hii ya kuwa wadhaifu ama kuwa we're being lazy in the spirit.
When we keep on being like being weak and also being weak or lazy, it will be in our spiritual life.
Katika hali ya kusema kwamba tumefikia, tuko tumeridhika kama we're in a comfort zone.
When we reach a level where we are now in the comfort zone, we feel like we are now satisfied.
Hapo ndio unakuta nao shetani, kama vile neno la Mungu linasema katika kitabu cha Peter, anasema kwamba shetani anaanza kuingiza uongo ama hypocrisy, envy and evil speaking.
As the Bible says that the devil will bring, in the book of Peter, chapter First Peter chapter 2, verse 1 up to 3, says that the devil will also bring many things like liars, like hypocrisy, like even accusing other people.
Hallelujah.
Amen.
And kama haujaamka, kama haujajishtua kabisa katika hiyo in the comfort zone, utajikuta kweli it's too late, shetani ameshaanza kuleta mambo mengine ambayo hayawezi kusaidia katika mwenendo wako.
And if you don't be careful, if you are not careful, if you don't just wake up yourself, you'll find the devil is introducing things in your life, and that can affect even your spiritual life.
Hallelujah.
Amen.
Mstari wa pili inasema kwamba as newborn babes desire the pure milk of the word of God that you may grow thereby.
The second verse says, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamaneni maziwa ya kiroho yasiyochanganywa na kitu kingine chochote, ili kwa hayo mpate kukua katika wokovu.
Hallelujah.
Amen.
Now, neno ambalo nitaka labda nigusie zaidi katika maneno ambayo tumesema.
And something that I would like to touch on among the words that were spoken.
Neno la Mungu sema kwamba tutamani maziwa ambayo ni neno la Mungu ili tupate kukua.
The Bible says that we should desire the milk, the hard food, so that we can grow spiritually.
Na tatizo hapa ambayo naweza kusema, tatizo hapa kwangu sio kusema kwamba tatizo eti ni kukua,
And the issue here is not a growing.
lakini tatizo ni kuwa na appetite, kuwa na njaa.
And the issue is about being the desire of eating, of growth.
Hallelujah. Kwa sababu tunapopoteza ile njaa yetu ya neno la Mungu ndio tunajikuta kabisa hapa sasa sisi tumefika, we are lazy, we are comfortable, tunasikia kama vile tumeridhika kwa sababu tumepoteza njaa ya neno la Mungu.
When we lose that desire of the word of God, we desire to hear, to practice the word of God, is where we feel like now we are satisfied and we can't grow anymore.
Tunapopoteza ile njaa, yeah, tunaweza maziwa yanaweza yako pale, lakini kama hauna ile njaa, hauwezi kuyanywa yale maziwa. Hallelujah.
The milk might be there, the food can be, the spiritual food can be there, but if you don't have the desire to eat and to drink that milk, yeah, will be like a lost somehow.
Hallelujah.
Amen.
Tunapokuwa katika in the comfort zone, tunapokuwa katika hali ambayo tunajisikia kama vile hapa ni kiasi, hatutaki tena kuongeza. Hata hali yetu ya kukua itashindwa, tutashindwa kukua kwa sababu hatuna ile njaa ya kusema kwamba acha niende kutafuta maziwa ili nipate kukua. Hallelujah.
Yeah.
Amen.
It's like even in the same sense, we are now like not growing because we have lost that appetite, we have lost the desire of looking what can make us to grow up spiritually.
Hallelujah. Kwa sababu tunajikuta tumeshakuwa katika sehemu ambayo this is comfortable, hiki ni kiasi, ama nimeshanenepa vya kiasi, nimeshakuwa vya kiasi, ama nimeshakuwa pastor, sitasoma tena neno la Mungu, ama nimeshakuwa deacon, sitasoma tena neno la Mungu, yaani nishakuwa kiasi.
Amen. It's like we are now in the comfort zone to the point where we feel, oh, now we are satisfied. I don't need any more the word of God. I'm now pastor. I'm now deacon. I don't need the word of God. Instead, we have to not, that can be a dangerous zone.
Ama tunasikia, oh, naenda kanisani every Sunday kwa sababu nasikia neno la Mungu once, oh, hiyo inatosha. Yaani nimetosheka hapa once a week.
And you are now feeling like now I'm satisfied once a week because even going to church is no more very important because I'm satisfied the way I am for the
Na unajikuta kama vile Mkristo tunajikuta kama tunaanza vile kuzoofika kwa sababu yes, maziwa yako pale, chakula kiko pale, lakini kwa sababu ile njaa hatuna, tunakuta tunaanza kuzoofika, tunaanza we start losing our weight.
Yeah, because of That intention of listening to the word of God, we are satisfied. We are now in the comfort zone. We are, in that case, we won't even grow spiritually.
Hallelujah.
Amen.
Hatutaendelea kukua kwa sababu chakula kiko pale, lakini kwa sababu hatuna ile desire ya kusema kwamba ewa, acha nile neno la Mungu, acha nisome neno la Mungu, acha nimkaribie Mungu, acha basi niombe hata dakika 5, kwa sababu ile njaa hauna, utaendelea kudhoofika hivyo hivyo.
Because we don't have that hunger, the hunger of the word, that hunger of reading the word of God. We, even though the word can be there, the food can be there, but we lost the appetite, we lost the desire, we lost that hunger, it will be dangerous for us.
Hallelujah.
And
Sababu zetu, mfano hapa tunakuja every Sunday tunasikia neno la Mungu.
let's take the example. We are coming here every Sunday and listen to the word of God.
Kanisa imetupatia opportunity ya kusikia neno la Mungu through the week.
The church has given us the opportunity to listen to the word of God through every week.
Sio tu kwa pastor, sio tu kwa deacon, sio tu kwa wazee, lakini kanisa imetupatia opportunity kusikia neno la Mungu from everyone involved in the church.
It's not only to the pastors, to the preachers, to the deacons, but the church has given us the chance or the opportunity even to share the word every week.
Hallelujah.
And
So hatuwezi kusema kwamba tumezoofika kama vile kanisa, kama vile kama Wakristo tumezoofika kwa sababu tumekosa neno la Mungu. Neno la Mungu linatufikia mpaka kwenye mafoni zetu kila siku. Lakini wangapi tunaenda tunafungua WhatsApp tunasema, acha tusome neno la Mungu ili neno zuri ambalo tumechangilia siku ya leo.
We can even take the example, the word of God is coming to our phones, the WhatsApp, every week. We won't complain that we are not receiving the word of God, but how many times are we opening and listening to this word of God?
Kwa sababu tumepoteza ile njaa. Kwa sababu pastor anaweza kusimama hapa akauliza moja, next time tunaweza pastor usimame hapa next week uulize kwamba wangapi wamefungua ile message ama okay, tujaribu tuchangie kama ulisikia kibali, simama basi na uchangie kidogo.
Amen. We even maybe change pastor if one day he can stand here and asking how many people read the way that have been sent on our book WhatsApp, and now instead of just reading and asking, okay, let's now share the way that we had, everyone giving the contribution.
Sijui kama wangapi watakumbuka, wangapi watajua.
I'm not very sure how many people will just give their contribution.
Hallelujah.
Amen.
Sio kusema kwamba eti hatuna access to the word of God, lakini hatuna njaa ya kusema oh, acha kwanza nifungue hapa nisikie kama neno la Mungu liko aje.
It's not that we don't have the access to the Word of God, but we are losing the hunger of listening to the Word of God.
Na hiyo inatokana na kwa sababu tumeshakuwa in our minds, katika roho zetu akili zetu tumeshaweka katika akili zetu, aiwa, nimeshasikia neno la Mungu Sunday, basi inatosha.
And this is because we set in our mind feeling like, I heard the Word of God on Sunday and that is enough.
Na sio kusema eti ni vibaya tukisikia tu neno la Mungu mara moja, lakini hata kama unasikia neno la Mungu mara moja, wangapi hapa wanaweza kusimama, wanaweza kusimamisha hapa kusema ni neno gani tulijifunza last Sunday?
It's not because, yes, even if we hear it once a week, but also remembering, if we just ask somebody here, what did we hear last Sunday? Is no, probably, I don't know how many will say, because we are coming to the level where we feel like we are not, we have enough with the word of God.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Sio kwa sababu hatuna access ya neno la Mungu, ama sio kwa sababu kanisa mapasta is not doing enough, lakini ule msukumo, ile njaa, ile appetite ya kusema acha nijaribu, nisikie something a bit more, a bit more.
It's not because the pastor, because of we don't have the access to the word of God, but we are losing that push of giving us the courage to listen to the word of God or to desire the hunger of listening more.
Tatizo sasa linakuja ni kwamba tunapokosa ile njaa ama ile appetite ya kusikia neno la Mungu,
And now the issue, the problem comes when we lose that hunger or appetite to hear the word of God.
kwa sababu kama vile wanadamu tunajua sisi ni wanadamu, tunakuwa every day, we growing every day by absorbing information.
We, as human beings, we grow every day by absorbing information. Kwa kupokea neno.
Hallelujah. Kwa kuchukua information hapa, tunachukua information hapa, chukua, hii sio information nzuri, tunaitoa,
We absorb, we receive what is good, and this is what is building us up, which is helping us to grow up.
Sasa kama hatuna ile appetite ya kusikia neno la Mungu, okay, hatuna appetite ya kusikia neno la Mungu. Kama binadamu, that appetite is still there, it's still there, kwa sababu we gonna go somewhere else to no, tunachukua hii information labda ambayo haitusaidii katika maisha, ni information labda ambayo labda inatubomoa kama vile wanadamu. Yani that void has to be filled.
Roho zetu, our body need to be filled because we should, or the way that we are taking the information, we are getting information from here and there, is what can help us to grow, and this is what can build us up.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu kama binadamu hatuwezi kama tuseme ati tumesimama, we're not learning, we're always tuko kila siku tunajifunza, ijapokuwa labda ni mafunzo ambayo labda tumeshayaona ama mengine hatujayaona, lakini kila siku tuko tunajifunza. Akili zetu zinatamani ku absorb information.
As human beings, every single day we are learning. We are supposed to learn, and we desire to hear or to listen something that will help us to build up.
And kama hatuna ile njaa ya kusikia, acha tujijaze mioyo yetu na neno la Mungu. Uko naenda unajijaza peke yako na mambo mengine ambayo hatakusaidia katika mwenendo wa
If we don't have that desire of to be filled with the word of God, and you are going just taking some other information aside there,
Upende usipende, ni lazima information lazima uta absorb.
like it or not, obviously you will absorb some information.
Whether it's intentional or not,
Iwe kwa makusudi ama hapana.
lazima information kwa sababu unakutana na watu, una watu mbalimbali, watu wa maisha tofauti, wana story tofauti, activities tofauti, unaenda unajifunza, acha mimi nichukue hapa, oh, hapa hii sitapenda hii. It doesn't matter, you're still learning.
As human beings, we are learning. We will meet these people here. We will meet people, different people with different character, with different aspects. So it is obvious that we are learning from what we are seeing.
Na tunapojikuta kama hatuli ile neno la Mungu constantly,
And if we find that we are not eating the word of God constantly,
tunajikuta tuko nakula mambo mengine ambayo hayatujengi sisi.
we are now eating, we are absorbing the bad things that are not helping us spiritually.
Ndio maana tunaweza kuja kanisani mwaka nenda mwaka rudi, lakini tungali vile vile, kwa sababu hatu absorb, hatuli ile neno la Mungu. Tunalisikia tu linaingia kama vile msimamizi anasema linaingia hapa linatokea hapa. Hakuna hali yoyote ya ukuaji katika kiroho.
It will be like even if we are listening to the word of God, as the moderator said, that it can get in from this ear and going out the other side, because we are not absorbing the spiritual food.
Tuko na tunakula mambo mengine, ama tunajipakiza mambo mengine ambayo labda hayatufai katika maisha yetu, katika uzima wetu, katika roho, katika mwenendo wetu wa kiroho.
We are just giving, we are just absorbing the things that are not helping us, are not, this is not helping us spiritually.
Unakuta tunaenda kanisani mwaka unakuja, mwaka unaenda, ingali vile vile the same, hatujabadilisha, hakuna improvement yoyote kama vile Mkristo.
We just keep on going to church every year passing. We still the same, we are not changing. There is no improvement in the spiritual life.
Pastor akikuita hapo, usimame mbele, usimame, ushare maneno ya Mungu, unakuta unaanza kutetemeka.
Pastor will call you and is asking you to share the word of God, and now you are shivering.
Ama msimamizi anasema, hey, fulani, chukua microphone utuombee, unakuta hey, na roho inaanza kutetemeka.
When they said, the moderator saying that, okay, come here and pray for us, you found out now you are shivering.
Kwa sababu hatuko actively engaged into the word of God.
Because we are not actively engaged in the word of God.
Tunakuta hatujazwi na neno la Mungu ndani ya mioyo yetu.
It's like in our inner man, we are not filled with the word of God.
Tunajikuta hakuna lolote ambayo tunaweza kutoa kwa sababu hakuna lolote ambayo ndani yetu.
There we found that we have nothing to give out because nothing is inside.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
This is it's a direct effect ya
Kwamba uko katika eneo ile ambayo unajisikia uko katika comfort zone, uko katika
Hallelujah.
Amen.
rizika.
Na kitabu cha Revelation chapter 3 verse 15, neno la Mungu linasema kwamba it's better kwamba it's better for you to choose whether to be warm or to be cold. Kwa sababu kama you're not cold or warm, neno la Mungu linasema kwamba nitakutema, nitakutupa nje, so that you can be out there. Sasa unaweza kusomea Revelation chapter 3 verse 15.
Katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 3 na mstari wake wa 15 nasema, ninajua ya kwamba wewe si moto wala baridi. Let me read it. Katika Kiswahili nasema hivi, Ufunuo sura yake ya 3 na mstari wake wa 15. Na yajua matendo yako kwamba wewe si baridi wala si moto. Afadhali ungekuwa moto au baridi.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na
Revelation chapter 3 verse 15.
yes. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sema labda ingekuwa uwe moto ama uwe baridi, kwa sababu you have to make a decision. We have to grow, we have to become something.
It's better you become either warm or cold, because you have to make a decision to be something, become something in your life.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Either tukubali kujazwa na neno la Mungu ama tuliache neno la Mungu completely, tuende kujazwa na mambo mengine ambayo kama vile unayaona yako na faida katika maisha yako.
Either we agree or we accept, we take decision to be filled with the Word of God, or you do some other thing that is you feel like they are good in your life.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu haina maana. Nasema hivi na labda pastor anaweza kunisamehe kidogo, nasema kwa sababu haina maana labda Mkristo huwe anakuja kila siku kanisani, labda pastor tumefanya kazi miaka nenda rudi sasa. Lakini kama ungekuwa unaniona, sasa kitu ni siku ni pale tu, ni pale tu, ni pale tu, without any growth, without any, hakuna ukuzi wowote. Hata pastor anaweza kusema, wanafanya nini? Ni mimi ama ni nini? Kama kanisa watu hawakui, what's going on?
Yeah, maybe if it's every year we are just coming, to the church in the sake of coming, and without any growth, spiritual growth, we ask so many questions. What is going on here?
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu hata mimi naweza kujiuliza kama naona mtoto wangu kila siku ni labda amekaa tu, ni hivyo atembei, ama amefika kipindi amesimama, labda hata nitaanza kujiuliza, okay, what's going on here?
Ni baby.
Hallelujah.
I can ask myself if my child is remaining a baby, baby all the time, instead of growing, he's not growing. Something must be is wrong.
Hallelujah.
Amen.
Na hiyo inaweza kuwa, sio kusema eti kwamba tukue ama kiroho ili tuonyeshe pastor, pastor anafanya kazi kubwa, lakini ni kwa benefit yetu na benefit ya kanisa, kwa sababu unatoa mzigo kwa pastor, unatoa mzigo kwa mwingine, yuko mwingine labda ambaye sasa yuko involved, tunasaidiana. Okay, acha tumekuwa kama vile kanisa na kanisa inaonekana kweli limekuwa.
Because this is like taking the burden from somebody else. Is for your own benefit. You profit from it if you are growing spiritually, because we can see, even the church will also benefit because we will see ourselves the way that we are growing.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Peter anasema kwamba kama vile watoto wachanga tutamani kunywa maziwa ya kiroho ambayo ni neno la Mungu.
As Paul said that, Peter said that we should desire to eat the word of God. Yes, we desire the milk, but we should desire the word of God so that we can grow as the children of God.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Sasa kwamba katika sura ya kwanza, katika sorry, mstari wa kwanza sura ya pili, Peter wa kwanza sura ya pili na mstari wa kwanza anasema, therefore lay aside all malice.
Katika kitabu cha Peter wa kwanza,
Yes. Peter wa kwanza sura ya pili, pale penye tulikuwa nimesoma. Peter wa kwanza sura
katika kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya pili na mstari wake wa
wa pili, Sura ya pili mstari wa kwanza ile.
Kwa hiyo wekeni mbali nanyi uovu wote na udanganyifu wote, unafiki, wivu na masingizio ya kila namna.
Haleluya.
Amen.
Inamaanisha kwamba nataka ni focus na neno la kwanza sema
Mbali.
wekeni mbali. Okay, kwa mfano mtu anakuambia ewa, simama kwanza uchukue hicho kitunga uniwekee mbali. Ama kichukua hii kitunga upeleke jikoni.
It's like I would like to focus much on this word, put away all malice and all deceit.
Inamaanisha kwamba ni action ambayo lazima mtu achukue.
It means that there is an action that somebody have to take.
Kwa maana kuweka yeyote ama kuondoa udhaifu ama kuondoa to get out of your comfort zone.
To take all these things, laziness, all satisfied, having enough, and also getting out of comfort zone.
Ni kitu ambalo lazima ukifanye, ni kile ambacho kinahitajiwa nguvu ama ukifanye kwa nguvu ama kwa bidii.
Is something that you need to have to take a decision and applying some strength so that you can make it to happen.
Hallelujah.
Amen.
Lazima uweke nguvu, tuweke nguvu. Okay, acha, yeah, oh, nanyanyua hivi naweka hapa. Sio kitu ambacho unaweza kusema tu unakipiga mguu na kinatoweka.
It's like you have to apply some strength so that you can take it from this area, this place to another place. It's just an easy thing that you have to kick and then it goes away.
Na hii hapo ambapo mimi na wewe we come in, this is where we come in, you and I.
This is where you and I, we are coming from. We are trying to do.
Hallelujah. Hii hapa, hii sehemu ambayo mimi na wewe lazima tusimame sasa, tufanye, tuweke nguvu, tufanye action.
This is the calling that this is where we have to stand and making an action.
Tutoke katika ile hali ya kusikia nimeridhika katika sehemu ambayo niko hivi.
We should get out from the place where we say, oh, now I'm in the comfort zone, I'm satisfied with what I've done.
Hauwezi kusema eti unaweza kutoka tu eti uinuke tu. Na lazima uweke nguvu kabisa.
Not just as
Utie nguvu kabisa. Ni acha niinuke sasa na mara nyingine unakuta mbona ujipige kwanza na wewe kwanza uamke vizuri vizuri kabisa.
sometimes we even shake ourselves when we wake up so that you can be really aware, so that it's something that we have to make some effort so that we can take rid of it.
Hallelujah.
Amen.
Lazima kwanza na sisi tu kwanza you have to put some action, put some effort, kwa sababu it's not, haitakuja bure bure tu hivyo hivyo.
Tunastahili kutia zimoya nguvu, zimoya ujasiri fulani, so because it can't go away just by itself.
Amen.
Amen.
Neno moja nilikuwa natafuta hapa, I think ni James.
There's one verse that I'm looking for in the book of James.
Neno kama pastor anaweza kusaidia. Sema kwamba neno la Mungu ni kama vile kioo unavyojiangalia. Neno la Mungu kama vile kioo, mtu anajiangalia, alafu unatoka, umeshajiangalia katika kioo, unatoka, ukisha kutoka kwenye kioo, unasahau jinsi gani ulikuwa unafanana.
The word of God is like, we shouldn't use it like the mirror where it shows you when you look in the mirror, you see your face, but soon after you forget all what you have seen in the mirror.
Sura ya James wa kwanza, sura ya James wa kwanza, James sura ya kwanza na mstari wa 23.
Yeah, in the book of James, chapter 1, verse 20, 23.
Acha tuanze mstari wa 22.
We can start from 22.
But he who does the word and does not, sorry, but be doers of the word, sorry, be doers of the word and not hearers only, deceiving yourselves. 23. For if anyone is a hearer of the word and not a doer, is like a man who observing his natural face in a mirror, for he observes himself, goes away and immediately forgets what kind of a man he was.
Basi kuweni watendaji wa neno, wala msiwe wasikiaji tu, huku mkijidanganya nafsi zenu. Kwa maana kama mtu ni Tu wa neno, wala hatendi kile linachosema. Yeye ni kama mtu ajitazamaye uso wake kwenye kioo, na baada ya kujiona alivyo huenda zake, na husahau upesi jinsi alivyo. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaposikia neno la Mungu hapa anasema, kwa sababu mara nyingine unakutana tunasikia neno la Mungu unasema kabisa hili neno kabisa linaongelea kabisa.
Yes.
Alafu unajisikia katika moyoni, acha mimi nifanye kwanza nguvu kidogo. Unapotoka umeuliacha neno hapa. Neno la Mungu sema kwamba ni kama vile mtu anayejiangalia kwenye kioo, alafu umeshatoka kwenye kioo unaenda umetoka kwenye gari yako, umeshatoka kwenye gari unaenda kwenye meeting, unasema, niliosha, niliputa, niliweka mafuta, unasahau jinsi gani ulikuwa unafanana.
It's like the word of God is like, sometimes even here, we can hear the word of God and we say, yeah, this is the word of God. And it really have touched my life and I have to change. But sooner after, when we go outside, now we forget going to meeting, different things. It's like how we forget even when after looking our face in the mirror, we forget how it looks like. We are touching ourselves. Did I even put some lotions or no?
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo action ambayo lazima sisi tufanye, mimi na wewe na mimi na sisi wote tuingize hii action kwamba tuchukue hatua, tufanye hatua, tujaribu kutoka katika ile zone ambayo tunajisikia tuko ama tumeridhika.
We should take now the action. We should make a step forward to get out from the comfort zone and getting in where we will be now acting according to way that we had.
Na mwisho tu evaluate ama tujaribu kuangalia vizuri njaa yetu. We have to reevaluate our appetite katika hali ya uhakika, kuwa uhakika mwenyewe kwa peke yako.
And we have also to evaluate the appetite that we have, the desire or the hunger that we have in yourself.
Hallelujah. Kwa sababu it's impossible ama ni vigumu ama haiwezekani kwamba eti unaweza kukua ama unaweza kuimprove na kati uko katika tu umekaa sehemu tofauti, umekaa sehemu the same place.
Amen. Because it is impossible to grow if you are just sitting and being lazy.
Hallelujah.
Amen.
Hakuna ambaye anaweza kusema eti hata akushike mkono eti ndio akusaidie kutoka katika comfort zone. Ni action ambayo mimi na wewe lazima tuifanye. Tuangalie kwamba acha tujiangalie kwenye kioo, kweli neno la Mungu nasema hivi, hivi nimesimama hivi ama nimesimama aje?
Is no one will come and take you out unless you make an effort yourself to get out of that comfort zone where you can examine or can examine and even evaluate what the word of God said and how am I living for the moment.
Na kama ulivyosema, hauwezi kukua, mimi na wewe hatuwezi kukua kama our appetite is too corrupted by the things that do not help us.
We can't grow if our appetite is corrupted with the things of this world or other things than the word of God.
Amen.
Amen.
Amen. Atubariki.
Amen.